Mheshimiwa mgeni rasmi, chukua fursa hii kwanza kabisa kufurahi kwa ujio wako kwenye shughuli hii muhimu, kwa kukubali kwako kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii, na vilevile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waalikwa wote waliofika. Inapendeza kuona viti vyote karibu vimekaliwa na waalikwa. Nilikuwa nimeitwa hapa kwanza kutoa utambulisho huo nilioutoa, lakini vile vile na kuongea machache kuhusu shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii kwa ajili ya kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na waajiri katika kuunga mkono juhudi za baraza na serikali kwa ujumla katika kukuza na kuendeleza ujuzi wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo ili wanafunzi hawa waweze kuajirika au kujiajiri katika sekta mbalimbali za uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda kukushukuru mgeni rasmi kwa kuwa tayari kuja kwenye hafla hii licha ya majukumu mengi ulionayo kitaifa, na kuja kwako kumetupa heshima kubwa sana kwenye shughuli hii. Aidha, ninashukuru sana kwa uwepo wa waajiri na wadau wengine wa sekta ya elimu ya ufundi mafunzo ya ufundi stadi kwa kuhudhuria hafla hii. Hii inaonyesha kuwa mmelipa umuhimu mkubwa suala hili zima la uendelezaji wa ujuzi kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto zinazoikosesha fursa nchi hii kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi ni pamoja na ukosefu wa ujuzi katika baadhi ya sekta. Ni utamaduni uliozoeleka kuwa ufundishaji vyuoni hutumia nadharia kwa kiwango kikubwa kuliko vitendo. Hali hii husababisha wanafunzi na wahitimu wanaoingia kazini kutokidhi ubora wa mahitaji ya soko la ajira. Kwa upande mwingine, waajiri pia hulalamika kutopata waajiriwa mahiri katika soko la ajira. Ili kupunguza tatizo hili la ujuzi miongoni mwa wahitimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imekuwa ikishirikiana na waajiri na wadau wengine kupitia programu mbalimbali za uendelezaji ujuzi. Mafunzo katika maeneo ya kazi ni sehemu muhimu kwa ukuzaji wa ujuzi. Programu zinazolenga mafunzo kwa vitendo katika mazingira ya kazi huwasaidia wanafunzi kupata ujuzi unaohitajika, kubadili mtizamo na kuongeza umahiri unaohitajika ili kuwa watendaji wenye ujuzi. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii ni ya kwanza na ya aina yake kwetu sisi kama baraza, ikiwa ni mwaka wa 6 kwa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uendelezaji wa ujuzi wa mwaka 2016-17 ambao utaishia 25-26, ambao unaelekeza kuwepo kwa ushirikiano kati ya waajiri na vyuo au taasisi zetu za elimu. Mkakati huu uliandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu mwaka 2016. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kwa kifupi tunaita NACTVET, katika kutekeleza mkakati huo na kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya waajiri na sekta binafsi katika uendelezaji wa ukuzaji ujuzi nchini, ilianzisha ushirikiano na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, yaani TPSF, na Chama cha Waajiri Tanzania, yaani ATE, kwa lengo la kupata taarifa za mahitaji ya soko la ajira kwa wakati. Baraza linaamini taarifa sahihi za soko la ajira zikipatikana kutoka katika vyanzo sahihi ni nyenzo muhimu katika utayarishaji wa viwango vya kazi ambavyo kwa Kiingereza tunaita occupational standards. Na kisha hivi viwango vya kazi vinatusaidia sana katika uandaaji wa mitaala inayokidhi mahitaji halisi ya soko la ajira. Utaratibu huu wataalamu waliobobea katika fani mbalimbali na kutoa mchango mkubwa katika kwa uchumi wa nchi na maendeleo yake kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii waajiri wote waliohudhuria watapata vyeti ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao katika kukuza ujuzi. Aidha, tuzo zitatolewa kwa waajiri wanaotoa fursa nyingi ya kufadhili na kuendesha programu za kuongeza ujuzi wa wahitimu na wanafunzi nchini. Programu hizo ni pamoja na wanagenzi au apprenticeship, mafunzo tarajali internship, pamoja na mafunzo kwa vitendo field practical training au field attachment. Washindi wa tuzo hizi wamepatikana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa waajiri kujaza dodoso na kufanyiwa tathmini. Na mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii tulifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Association of Tanzania Employers ambayo wana listi ya waajiri wote nchini. Tulishirikiana nao kwenye kuandaa dodoso hilo ili sasa tuweze kujua kwenye vipenge hivi nilivyovitaja, internship, apprenticeship, field practical attachment na sponsorship, waajiri wetu wanatusaidiaje kwenye eneo hilo, na zilijazwa hilo dodoso na tukapata taarifa mbalimbali. Waajiri waligawanywa katika makundi mbalimbali ikiwemo waajiri wadogo, waajiri wa kati na waajiri wakubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo zitatolewa kwa waajiri walio na programu za uendelezaji wa ujuzi, idadi ya wanafunzi wanaonufaika na programu za uwanagenzi, mafunzo tarajali, ufadhili wa masomo kwa wanafunzi na idadi ya wanafunzi wanaoruhusiwa kufanya mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini hii imeweza kupata waajiri 20 ambao kwa mwaka huu 2022 wameonyesha kutoa fursa kwa wanafunzi kupata mafunzo ya vitendo, uwanagenzi, utarajali na udhamini wa masomo kwa kuwalipia ada za masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waajiri wote kwa kushiriki katika kujaza dodoso na kulirudisha kwa wakati, na hivyo kuliwezesha baraza kutambua michango yao katika uendelezaji wa ujuzi na utoaji wa ajira kwa wahitimu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa muhimu, naomba kutumia fursa hii kuwaomba waajiri wote na wadau wa sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kutoa michango yao ya hali na mali katika kuendeleza ujuzi kwa ajili ya maendeleo endelevu ya Tanzania. Aidha, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha wadau wote na waajiri katika kongamano na maonesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka mwezi wa 5 na wa 6 huwa tunakuwa na maonesho ya mambo gani yanafanyika kwenye vyuo vyetu vya TVET nchini. Na maonesho haya huwa yanafanyika viwanja vya Jamhuri mjini Dodoma. Huwa yanatanguliwa na kongamano. Kongamano linakuwa na siku mbili ambazo tunaita waajiri na wadau mbalimbali. Tunakuwa na mada zimeandikiwa na zinajadiliwa kuona mustakabali mzima wa uendelezaji wa ujuzi nchini, changamoto gani tulizonazo na jinsi gani ya kuzitatua. Na kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshataarifu na ofisi yako, tukakuwa na shughuli hii mwezi wa 6 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 13 Juni, na itafanyika kwenye viwanja vya Jamhuri Dodoma. Nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha wadau wetu wote kwenye maonesho hayo ili wajionee vijana wetu wanafanya nini kwenye vyuo vyetu.